MUUNGANO WA MACHIFU NA MANAIBU WAO KUTOKA ENEO LINALOKUZA MIWA KAUNTI YA BUSIA WANAOTAKA WAKULIMA KUJIEPUSHA NA MAWAKALA WANAOWATUMIA KUJINUFAISHA KWA SUALA ZIMA LA UUZAJI WA MIWA. NI TAARIFA ILIYOSHUGHULIKIWA NA MWANAHABARI WETU Robert Malala NA KUSOMWA HAPA STUDIONI. WAKIONGEA WAKATI WA HAFLA YA KUZURU KIWANDA CHA KUSAGA MIWA CHA WEST KENYA OLEPITO, ENEO BUNGE LA NAMBALE, PAMOJA NA KUPATIANA VIFAA VYA KITEKNOLOJIA KATIKA SHULE YA MSINGI YA ST PAUL OLEPITO, WATAWALA HAO WAMETOA CHANGAMOTO KWA WENYEJI HASWA WAKULIMA WA MIWA KUPELEKA MIWA YAO KWA KIWANDA KIMOJA ILI WANUFAIKE ZAIDI NA KUJIEPUSHA NA WALAGHAI.
Tunaenda kuhimiza wakulima wetu waweze kuleta miwa yao hapa, wawache na wale brokers ambao wanachukua miwa kutengeneza profit na wakulima wanaumia. Pia sisi wenyewe tutakuwa kama role models. Tunataka kuenda kupanda miwa ndio wakulima wenzetu waone kutoka kwetu mfano.
AIDHA, WAMEELEZEA KUHOFIA ONGEZEKO LA VISA VYA WALAGHAI ENEO HILO AMBAO WANANUFAIKA HUKU WAKULIMA WAKISALIA KUWA MASKINI. WAKATI HUO HUO, WAMEPUUZILIA MBALI MADAI YA KUWA KIWANDA CHA WEST KENYA OLEPITO KINANYANYASA WAKULIMA HASA WAKATI WA KUPIMA UZANI WA MIWA. KWA UPANDE WAKE, MENEJA MKUU WA KIWANDA HICHO GERALD OKOTH WESONGA AMEHIMIZA WENYEJI WA MAGHARIBI KUKUMBATIA KILIMO CHA MIWA KAMA NJIA MOJAWAPO YA KUJIINUA MAISHANI.
3,000 ikiwa itazidi pia tutaona, lakini sasa lengo letu ni kwamba tujaribu kufundisha ama kuelimisha wakulima kwamba investment ambayo inafaa Busia kwa wakati huu ni investment katika miwa, kwa sababu ni cash crop na hakuna chakula kingine ama mmea ingine utapanda na upate ama iwe kupata mapato kama ya miwa. Kwa sababu ya kuelimisha wakulima, kuwatia moyo kupanda miwa, maana katika kupanda miwa hakuna umaskini, hakuna kupoteza, na inafanywa kama ukulima biashara, so that you invest and expect to get a profit.
MARAHABA. TAARIFA HIYO MTAZAMAJI KUTOKA ENEO BUNGE KUTOKA KAUNTI YA BUSIA KUNRADHI, INANIPATIA MUDA MZURI TENA WA KUPUNGA UNYUNYU, KISHA BAADAYE NIKIRUDI NI HABARI ZAIDI. NA KUMBUKA MTAZAMAJI WANGU, PANA SWALI NALOKUULIZA KUHUSIANA NA MATAMSHI YA KINARA KIONGOZI WA WENGI KATIKA BUNGE LA SENETI AMBAYE PIA NI SENETA WA KAUNTI YA ELGEYO MARAKWET, NAMZUNGUMZIA KIPCHUMBA MURKOMEN. JE, UNAUNGA MATAMSHI YAKE MKONO HATUA YA WAO KUZURU NA KUHUDHURIA MIKUTANO YA BBI KATIKA SEHEMU MBALIMBALI HUMU NCHINI, WAKIANZA NA MKUTANO WA BBI UTAKAOANDALIWA MWISHONI MWA JUMA KATIKA JIJI LA MOMBASA? NIPE MTAZAMO WAKO KUPITIA NAMBARI 0792964449, 0792964449. NITASOMA UJUMBE ULE KWENYE UKURASA WA WHATSAPP NA UJUMBE MOJA KWA MOJA MFUPI. USIKOSE KUZURU KATIKA FACEBOOK FAN PAGE YETU YA NYOTA TV, UNAILIKE NA KISHA UNANIFAHAMISHA MTAZAMO WAKO. NITASHUGHULIKIA TAARIFA HIZO. ASANTE KWA KUITAZAMA NYOTA TV NA HASWA NURU YA NYOTA AWAMU YA SAA 3 USIKU. MUDA SI MUDA